Mwitikio wa wanafunzi ambao wanaoingia kidato cha kwanza bado mwitikio ni mdogo. Hivyo basi, wananchi wa kata ya Busoka, wazazi, nasisitiza watoto wapelekwe shule kwa sababu moja, Mama Samia kwa kazi ambayo anayoifanya kuongeza madarasa, miundombinu, anajitahidi kuimarisha. Leo sisi wazazi tunaonekana tuko chini kuwapeleka watoto shuleni. Ninawaomba wazazi wa kata yangu ya Busoka, watoto wapelekwe shuleni. Tutakagua kuanzia mwezi wa tatu tuone ni wakina nani ambao hawajaleta watoto shuleni, tutakabiliana nao. Leo sisi tuko kwenye zoezi la miaka 47 kwa kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi. Tumezunguka kuona miradi, lakini baada ya kukaa kamati ya siasa ya kata ya Busoka ikaona ni vyema iangalie wataalamu wetu wanavyofanya kazi, ikawa imeona itoe zawadi kwa wataalamu wetu, kwa maana ya wataalamu wa kata, imewazawadia mbuzi, kwa maana kamati ya siasa imewazawadia mbuzi wataalamu wa kata yetu ya Busoka, kwa maana mtendaji wa kata na wataalamu wake. Lakini wameenda mbali, baada ya kuzungukia miradi wameridhishwa sana na kazi inayofanywa kwa ujumla, ikiunganishwa na wataalamu wetu wa manispaa yetu ya Kahama. Imeona ni vyema sasa na manispaa imzawadie mkurugenzi mbuzi wawili. Miundombinu hii iliyoharibiwa na mvua, ndugu wananchi wa kata ya Busoka, ninawahakikishia baada ya kuisha hizi mvua, tuishakaa na wataalamu, watu wa TARURA, barabara zote za muhimu watazikarabati. Lakini bado narudia tena, miundombinu ya umeme kufikia mwezi wa tano, kwa sababu tayari mkandarasi ameshapatikana mwingine, na wahakikishia wananchi wa Busoka swala la umeme Busoka linaenda kuisha.